Popote pale ulipo na kusalimu salam na nakualika moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika usiku huu kwenye Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Hassan Ahmed. Tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari duniani. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, usiku wa leo itashuka dimbani Benjamin Mkapa kucheza mchezo wa pili wa kuwania kufuzu kombe la dunia, mchezo ambao watacheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Katika kuhakikisha Taifa Stars inafanya vizuri kwenye mchezo huo, katibu wa Wizara ya Michezo Gerson Msigwa amewaomba Watanzania na wadau wa soka hapa nchini kujitokeza kwa wingi uwanjani ili kuhakikisha Taifa Stars inafanya vizuri kwenye mchezo wa nyumbani.
Tunajua zimebaki saa chache kuelekea kwenye pambano letu muhimu kati ya Taifa Stars na Morocco, Simba wa Atlas. Ni pambano muhimu, nchi yetu tunahitaji matokeo. Tumepata matokeo kule Morocco kwenye pambano letu la kwanza dhidi ya Niger kule Marrakesh. Sasa tunataka matokeo Dar es Salaam. Hatujali majina ya watu, hatujali ukubwa wa majina, tunakwenda kucheza, tunataka point. Na kama alivyosema Clifford, hii ni safari yetu ya kampeni yetu nzito inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Tuseme wote, Operation Samia Kombe la Dunia. Hii ni operation maalum tunaianza. Nchi yetu tumefanya vizuri kikanda, tumefanya vizuri sana kwenye timu ya taifa. Tunacheza michuano ya CECAFA, tumefanya vizuri mara nyingi. Tumefuzu AFCON mara tatu, mwakani tunakwenda Ivory Coast. Sasa tunataka twende kimataifa zaidi, twende nje ya bara la Afrika. Safari tumeianza juzi katika pambano letu dhidi ya Niger. Leo siku ya pili kwenye pambano letu dhidi ya Morocco. Ushindi lazima.
Kwa upande wa mashabiki wa Taifa Stars, wana imani na Stars itafanya vizuri kwenye mchezo wa usiku huu dhidi ya Morocco, licha ya kuwa Morocco ni taifa kubwa kisoka barani Afrika.
Sisi tuende tukiwa na tahadhari, tunaenda kucheza na timu kubwa, lakini hatuwaogopi. Twende tukacheze, tujitoe kwa 100% na sisi mashabiki tukawashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunayo timu ambayo inaweza ikacheza na timu yoyote na ikapata matokeo. Kama sisi tutaisupport, tutaiombea na wadau mbalimbali wakatia motisha kama serikali, kama ambavyo mama anafanya na watu wengine, kuwapa nguvu wale wachezaji waweze kucheza vizuri, na imani tunaweza kushinda hii mechi.
Lakini kwa Mungu hakuna kitu kinachokosekana. Tuombe Mungu atusaidie, tukipata ushindi ni nzuri sana, na mimi anasema hata tukipata draw bado tutakuwa tumeshinda. Kwa hiyo tuombe Mungu tu kwamba tuweze tukapata ingalau hata pointi moja, maana Waswahili wanasema bora nusu mkate kuliko kukosa kabisa.
Matumaini yangu, nina imani kabisa na hivi Mama Samia kwa mikono yote ametuwekea kwamba kila mtu ajitokeze kwa wingi kwenda kuisupport nchi yetu Tanzania, na Mungu aibariki sana na tutafanya vizuri. Nina imani kabisa hii mechi tutafanya vizuri, hatutofungwa nyumbani kwetu.
Na imani na timu yetu inafanya vizuri. Kama juzi tulivyoenda kule tumeshinda 1-0. Naamini hapa tutapata ushindi uliokuwa mkubwa, mnono, wenye kuridhisha. Naamini wachezaji wetu wapya wanajituma katika kuwania hilo kombe. Inshallah Allah akipenda tutakuwa wenye kufanikiwa.
Kiukweli niseme kwamba tuwaamini tu wachezaji wetu, tusiwe na maneno mengi sana. Tuwaamini wachezaji wetu, tumwachie mwalimu afanye kazi yake. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda lote linawezekana katika mpira.
Naam, tuweke nanga sasa kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Klabu ya Simba hii leo imefanya mkutano na waandishi wa habari kwa lengo la kuunganisha na kuonyesha umoja wao wakati huu wa kuelekea kwenye mechi ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, mechi ambayo watacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema lengo la mkutano huo pamoja na ratiba ya hamasa kuelekea kwenye mchezo huo.
Kwa kuwa tunahitaji full house Benjamin Mkapa, basi imetulazimu kuwachukua mashabiki Kuja kuzungumza na mashabiki wenzao, kuwaambia kuhusiana na dhamira hii ya klabu ya kuwataka wao kuja uwanjani kwa wingi siku hiyo. Lakini dhamira nyingine ya pili ni kutambua mchango na kuthamini kazi kubwa ambayo inafanywa na hawa pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa wakiipigania Simba Sports Club. Hivi karibuni tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sasa tuzo hii ni ya hawa na hawa wengine ambao wanawakilisha. Kwa hiyo kama klabu tumeamua kuandaa nafasi hii maalum kama kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa kuwapa na wao platform rasmi ya klabu ya kuzungumza. Of course wanazungumza kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye official platform haijawahi kufanyika, na kwa kuwa ni mabalozi wetu ambao wanaipigania Simba usiku kucha mchana kucha, tukaamua basi wacha tuwape official platform waje waizungumzie Simba yao, waje wazungumze na mashabiki wenzao, waje wahamasishe mashabiki wenzao kuelekea katika mchezo huo. Na tumechukua mashabiki kutoka kona mbalimbali. Wapo mashabiki wenye influence, lakini wapo viongozi wa matawi kutoka matawi mbalimbali, wapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ambao kwa pamoja tunakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa Umoja Press.
Naam, kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba wamefurahia hatua hiyo iliyochukuliwa na klabu yao ya kuwaunganisha pamoja. Hivyo wameahidi kuungana kwa pamoja na kuwaomba mashabiki wenzao kujitokeza kwa wingi Novemba 25 kwenye mechi dhidi ya Asec Mimosas.
Target yetu, target yangu, wana Simba wakae waelewe kwamba Simba sisi ni timu kubwa barani Afrika na ukubwa wa Simba utaonekana siku hiyo ya Jumamosi. Kwa kweli tumejipanga, tuko sawa sawa. Hiyo ni kwa wachezaji, na sisi mashabiki tuonyeshe, sababu sisi mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo nina imani kwa mashabiki wa Simba Sports wale wanaopenda mpira. Unajua sisi mashabiki wa Simba tunaupenda kwanza mpira, afu mengine huwa anafuatia. Nina imani kabisa tuonyeshe ukubwa wetu wa Simba Sports, tujae kwa wingi.
Moja ya ubora wetu ni kuhakikisha kwenda uwanjani kwenda kuisapoti timu yetu. Wakati wa kuonyesha ubora umewadia. Wakati wa kwenda kuonyesha CAF kwamba hamkukosea umewadia.
Sisi kama wanasimba, malengo yetu kwa msimu huu ni kufika hatua ambayo hatukufika kwa miaka ya karibuni. Tumeishia sana robo fainali, tunataka kufika mbali. Kufika huko mbali, timu peke yake na viongozi na benchi la ufundi haliwezi bila kuwa na mashabiki. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Unapokuwa mchezaji namba 12 lazima uplay role yako vizuri.
Tumeisapoti timu yetu vizuri katika African Football League na tumeweza kupata tuzo. Kwa hiyo lile mashabiki wa Simba tulichukulie kama ni deni. Tunahitaji tutetee taji letu. Lile ni taji kwetu sisi mashabiki.
Tujikusanye kwa pamoja, tuondoe kosta zetu kama ilivyo kawaida yetu. Mbeya wanatoa kosta 4, sijui Mwanza 3, tujazane Lupaso. Sisi tuna shida tu na pointi 3. Tunaanza sasa yale mashindano ya wakubwa.
Sisi tunapenda timu yetu, watu wa Simba. Swala la mechi zingine zilizopita tuachane nazo. Twendeni uwanjani tukaweke heshima yetu. Maneno mengi katika hili hayatakiwi.
Tunaomba tafadhalini, tafadhalini tukate tiketi tuje kuishangilia timu yetu Benjamin William Mkapa. Na imani kwa viingilio ni rafiki.
Sasa mtu ya Simba siku ya Jumapili unakaje, Jumamosi unakaje ndani unajifungia. Yo za kuku, yo za soso. Te mwana Simba unakuwa bora, Simba inafanya kizuri kwa sababu ya mtu ya Simba unakamatana na kitu gani? Na kufika mwenye uwanjani. Siku ya Jumamosi no excuse.
Tumepokea tuzo. Hii tuzo haimuhusu kiongozi yoyote wa Simba, inawahusu mashabiki wa Simba. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama tarehe 25 utakaa nyumbani kwa sababu ambazo si za msingi na kuacha kwenda kuishabikia timu yetu. Tumepitia kipindi kigumu, na ukiwa mkubwa lazima upitie madhira.
Na lazima uwindwe, na hiyo ni kawaida siku zote, timu kubwa lazima iwe hivyo. Lakini sisi mashabiki tunapaswa kuonyesha ukubwa wetu. Kwa nini tupo hapa? Kwa nini tumepokea tuzo? Tutakwenda kuwaonyesha kwamba sisi huwa tunatimiza majukumu yetu, kwa maana tutafika uwanjani.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa nukta hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, ni kusihi tubaki nasi hapo ulipo. Asante kwa kuchagua kubaki nasi. Huu ni Mshikemshike Viwanjani ambao wanakujia kutokea hapa Azam TV, burudani kwa wote. Mimi ni Hassan Ahmed. Mashabiki wa klabu ya Yanga wana imani na kikosi chao cha msimu huu kuwa kitafanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao watacheza ugenini dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria.
Mimi kwanza nina matumaini na timu yangu kwa sababu tushavunja zile zama za kwamba matokeo nyumbani, ugenini kwenda kutafuta sare. Sasa hivi tumeleta kauli mpya, matokeo popote. Kwa hiyo sina shaka na timu yangu kutokana na jinsi ilivyo. Naiamini na wachezaji pia nawaamini. Hata wao wenyewe tunapokwenda wanajua kabisa kwamba kuna timu inakuja. Yaani sio kwamba timu tu, wenyewe wanaelewa kwamba kuna timu inakuja. Kwa hiyo sina shaka katika hilo.
Inatupa matumaini na performance tunaiona. Haya tulivyokuja tukacheza na mtani mwenzetu, tumeona tumemkanda vizuri tu. Kwa hiyo na matumaini mazuri tu, hata huko tunakokwenda tutafanya vizuri.
Gemu ya Yanga ya away ni ngumu, ni ngumu kwa sababu wale jamaa na wao wamejipanga. Group stage ni ngumu, kwa hiyo tuachie dakika 90 ziongee.
Kwa Yanga kama Yanga tuna wachezaji wazuri kuanzia nyuma kuja kwenye winga mpaka kwenye mastreka pale. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri tu na tukiwatumia hasa wao wachezaji wetu wa kigeni ambao wenye majina makubwa akina Tola Yao Kouassi, Pacome Zouzoua, Aziz Ki Stefani na Kennedy Musonda, Max Nzengeli Mpia, nadhani tutafanya vizuri.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kusimama kwa takriban wiki mbili inatarajia kuendelea tena kesho kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo Geita Gold watakuwa wenyeji wa JKT Tanzania katika dimba la Nyankumbu mjini Geita. Katika mkutano na waandishi wa habari, kocha wa Geita Gold na kocha wa JKT Tanzania, kila mmoja anaamini timu yake itafanya vizuri kutokana na maandalizi waliyofanya kuelekea kwenye mchezo huo, kwa kuwa walipata muda wa kupumzika na kurekebisha mapungufu yaliyopo kwenye michezo ya awali.
Tunajua kwanza JKT wamekuja vizuri, walianza vibaya lakini sasa wanakuja vizuri. Nimesema tutawaheshimu, lakini katika uwanja wa nyumbani nimesema hapo awali ndio tunataka kuanza ligi sasa, kwa sababu tumefanya masahihisho makubwa sana jinsi alivyotuelekeza mwalimu. Bila shaka tutawasambaratisha siku ya kesho. Naomba Mungu atusimamie kwa hayo.
Tutakuja na timu ngumu Geita. Geita japo hawana mwendelezo mzuri, lakini ni timu nzuri na walimu wazuri. Ni timu shindani, timu ambayo inahitaji matokeo na sisi pia tunahitaji matokeo ili tuweze kuendelea kujiweka katika mazingira salama katika msimamo wa ligi. Lakini kikubwa maandalizi yetu na nia yetu ni kupata alama tatu katika mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold. Yote kwa yote tunasema idadi ya wachezaji ambao tunao, malengo ambayo tunayo kama klabu, malengo ambayo tumepewa kama timu ya JKT Tanzania na jeshi, kwamba timu inatakiwa imalize nafasi ya 4. Timu haiwezi kumaliza nafasi ya 4 kama haiwezi kushinda katika kila mchezo. Tunahitaji kushinda katika kila mchezo ili tuweze kutimiza malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Hivi karibuni tumekuwa tuna matokeo ambayo ni mazuri, lakini kupitia mapumziko tuliyopata international break, kupitia walimu wetu wameweza kufanya masahisho na kuona kwamba ni wapi tulikuwa tunakosea ili tuweze kurekebisha, tuweze kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Ukizingatia ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini utakuwa pia na ushindani. Kama hivyo JKT wametoka kushinda ugenini, kwa hiyo wamekuja na watakuwa na confidence, lakini pia sisi ni uwanja wetu wa nyumbani chini ya mashabiki wetu, kwa hiyo tuna imani tutapata matokeo kadri Mungu atakavyokuwa ametuwezesha.
Tunajua kwamba wapinzani wetu wako vizuri, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji wazoefu, ina walimu ambao wazoefu na wana uzoefu wa ligi kuu, Lakini sasa hivi mpira umebadilika. Kama unataka kuwa nafasi za juu lazima uwe na uwezo wa kuchukua pointi ugenini na nyumbani. Kwa hiyo sisi tunapocheza popote hatuchukulii kama ni ugenini, tunachukulia kama ni kama tupo nyumbani. Hata ukitufuatilia mpaka sasa hivi hatujawa na uwanja rasmi kwamba huu ni uwanja wa kwetu kabisa, hapana.
Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utapigwa kesho katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba, ambapo wanatamtam Super Nkurukumbi wa Kaitaba watakuwa wenyeji wa KMC, moja kati ya mchezo ambao unatabiriwa kuwa ni wa ushindani wa hali ya juu sana kutokana na ubora wa vikosi hivyo kwa sasa. Kocha mkuu wa KMC Abdulhamid Muallin amesema maandalizi yao yako vizuri baada ya mapumziko mafupi ya mechi za kimataifa. Licha ya ugumu wa mechi, lakini wanaamini watarudi Dar es Salaam wakiwa na alama tatu, wakati Kagera Sugar wao wanaamini watafanya vizuri kufuatia kufanya maboresho kwenye sehemu zilizokuwa na mapungufu.
Our preparation is good. The players are focused. Obviously, we're coming back from an international break, but we've kept busy in terms of training with friendly matches, and I'm very pleased with their mentality, their concentration, their focus coming into this game. It's going to be another difficult game. Kagera is a very strong team, especially at home. We expect it to be a difficult game. We expect it to be a challenge, but we respect them, and we just like we have with our previous opponents, and we're excited to face them here and to come and play for a strong 3 points and to return to Dar es Salaam with 3 points, inshallah.
Tutaenda kwa kuheshimu kwa sababu tayari wako nyumbani kwao na wao wanataka alama tatu na sisi tunataka alama tatu. Kwa hiyo hatuwezi kuwabeza eti kwa sababu sisi tuko juu wao wako chini ndio tucheze kwa sababu wao wako chini. Hapana. Ni timu nzuri na anakuja kwa sababu ya kutaka matokeo, ukizingatia wako nyumbani. Kwa hiyo watakuja kupush ili wapate alama tatu ili watufikie tulipo. Na sisi tunataka wa chini wabaki chini, wa juu waendelee kwa juu.
KMC tumeshawaona ni wazuri, ni timu ambayo ina vijana wadogo. Wamejaribu kujel kwa haraka sana na naona chemistry yao sio mbaya, nzuri. Wameanza vizuri kwenye ligi, inamaanisha kwamba ni timu nzuri. Kwa hiyo kesho tunacheza nayo nyumbani na tuna tahadhari hiyo kwamba wanafanya nini. Tumeshaangalia mechi zao ambazo walikuwa wakicheza, tumezifanyia kazi. Kwa hiyo tuna imani siku ya kesho sisi tunataka kushinda, tupate point tatu. Kikubwa sisi tupate point tatu siku ya kesho, na tutacheza vizuri. Tumejiandaa kuelekea katika plani yetu ya kuweza kupata point tatu.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata matokeo. Pressure kwa sababu mechi ya kesho sisi tunataka kushinda ili tuweze kupata pointi 3. Mashabiki tunawaomba waje kwa wingi katika mchezo wa kesho. Tunaahidi kesho tunaweza kupata pointi 3.
Bado tunaendelea kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo na burudani, zikiwa zimebaki siku takriban 4 tu kabla ya pambano la The Jungle Fight litakalomkutanisha bondia Dullah Mbabe na Eric Katompa, ambapo katika mapambano ya utangulizi bondia wa Moshi Alibaba Tarimo atazichapa na Kalage Suba wa Dar es Salaam. Baadhi ya mashabiki wa bondia Alibaba Tarimo wametamba kuwa bondia wao ataibuka na ushindi dhidi ya mpinzani wake kutokana na maandalizi mazuri ambayo ameyafanya kuelekea kwenye pambano hilo. Enos Masanja anapanda jukwani na taarifa kamili.
Na nimefika hapa katika kituo kikuu cha mabasi mjini Moshi, eneo ambalo ni kijiwe cha bondia Alibaba, na kuzungumza na baadhi ya mashabiki wake.
Ngumi za Alibaba unazielewa mwenyewe. Mandonga hapa alikuja alifanya kuotea tu. Ila wamuulize nani yule wa Tanga yule Mwakinyo ndo anafahamu shughuli ya Alibaba. Alibaba yuko vizuri. Wewe angalia kwanza hata bodi yake mwenyewe. Amepanda hewani nini, anaweza wa kutupa ngumi. Kwa hiyo jamaa atachezea.
Alibaba Ramadhani namkubali na namjua muda mrefu, alishawahi kupiga mabondia mara mbili pale katika ukumbi wa MCA. Mmoja anaitwa Ora Mgunda anatokea Ruvuma, alimpiga kwa hiyo raundi ya 3.
Tunamjua, yani ile ni rato. Ile ni mkono mmoja chini, yani tunaomba sana jamaa da aje ili aje azalilike. Ndio atajua tunachuma Moshi. Alibaba tunamkubali, hakuna sio mkubali Alibaba. Mandonga alikuja akaotea tu. Huyo dogo aje aone moto.
Alibaba mwenyewe anasema nini kuhusiana na pambano hilo?
Nilimpiga Dar es Salaam akazimia.
Hii mambo rematch. Sasa nimempa option mbili, achague tuzike au tusafirishe. Kwa hiyo namuomba ajipange. Kuna ngumi nimemwandalia moja inaitwa right. Hii ngumi inaitwa kipisi cha lami. Kipisi cha lami. Hii ngumi ikimpata raundi yoyote ile, iwe ni ya kwanza iwe ni ya nne, game itakuwa imeshaisha na uhakika kwa hilo.
Maandalizi yako unayaonaje?
Maandalizi yangu ni mazuri. Nimekaa Mlimani National Park siku 6. Nimeteremka juzi siku ya Ijumaa. Kwa hiyo awaambie ndugu zake kama mimi atazikiwa Arusha aseme, kama atazikiwa huku Dar es Salaam, mkuu wa mkoa amesema atatoa gharama za usafiri kwenda kule kwake.
Haya ni mambo ya kusubiri na kuona siku ya tarehe 25 Novemba nani ataibuka mshindi hatimaye. Mimi ni Enos Masanja kutoka hapa Kilimanjaro.
Ni tambo na ngebe hizo za Alibaba Tarimo kumkanda mpinzani wake. Wanasema hata giza si shari tupu, licha ya kwamba wakati ni ukuta na ukishindana nao unaweza ukaumia. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha Mshikemshike Viwanjani kufikia mahali kokote pale ulipo, mtozi wa leo ni Muhammad Muhammad El Maamri. Mimi ni Hassan Ahmed, asante na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.